Rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, leo Mungu ametupa neema, nataka tujifunze. Na kuna vitu vingi sana tunapojifunza tukamjua Mungu aliye wa kweli, tunaweza kushinda. Lakini tusipomjua Mungu aliye Mungu wa kweli, maisha yetu yote yatakuwa na changamoto, yatakuwa na vikwazo, yatakuwa na vizuizi na hayataweza kupata yale matokeo. Kumbuka, njia unayoihitaji duniani katika safari yako ya wokovu ni Yesu Kristo. Kumbuka neno la Mungu linasema Yohana sura ile ya 14 mstari wa 6, Yesu Kristo ndo njia, kweli na uzima. Hakuna mtu yeyote atakayeweza kumwona Baba pasipo njia yake. Lakini pia pasipo Yesu Kristo sisi hatuwezi neno lolote. Kwa usije ukajiliwaza kwamba mimi ni Muislamu, Allah ni mmoja, lakini unaweza kujua Mungu yupo moja, lakini njia inayoenda kwa Mungu ni moja, naye si mwingine ni Yesu Kristo. Na roho ya mpinga Kristo ni roho ambayo iko ndani ya Kristo, lakini inachakachua mafundisho ya Kristo kwa kutanguliza maslahi binafsi. Lakini pia ni roho ile ambayo inamkana Kristo Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, kuwa ndo njia pekee na uzima, kuwa alikuja ulimwengu kwa ajili ya kukomboa, lakini pia kumpinga na kumkataa kwamba Yesu Kristo sio mwana wa Mungu au sio Mungu halisi ambaye ndo atakayeweza kutuongoza. Sasa mwanadamu yeyote ambaye hajamkiri Kristo anapoteza muda. Na hata kama wewe umemkiri Kristo lakini haufanyi kila anachosema, ina maana unafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake kwenye udongo usio na msingi. Soma kile kitabu cha Mathayo 7 na ule mstari wa 24 mpaka 28. Soma kitabu pia cha wa Luka sura ya 6 mstari wa 43 mpaka 48. Utaweza kugundua ninachojaribu kukufundisha. Maelekezo ya leo ninayotaka ni kuelekeze rafiki yangu, wewe ambaye unajifanya unamtafuta Yesu Kristo, unajifanya umeokoka, unajifanya unamtafuta Mungu, lakini Mungu unayemtafuta ni Mungu wa dini, si Mungu yule halisi wa kwenye maandiko. Wengi dini zimewaharibu vichwa, wanahisi viongozi wa dini ndo Mungu zao. Lakini ukiona akili yako yote imetekwa na kiongozi wa dini na ndo umeanza kumwona kama Mungu wako, ni bora umpoteze Yesu lakini umtetee kiongozi wa dini, jua umeshapotea. Wengi wamewaamini viongozi wa dini, wanaona kama Mungu watu. Mungu ni Mungu mwenye wivu, na Mungu ni Mungu ambaye hahitaji mwanadamu yeyote ajitwalie utukufu kupitia yeye. So, ili uweze kumpendeza aliye juu sana, Mungu wa miungu, ili uweze kumpendeza, kuamini kumpendeza na kuweza kutumiwa na Mungu, ni pale unapoona mambo ya dunia hii ni kama ubatili, ni kama upumbavu, ni kama kitu kisichofaa. Mtu yeyote anayechukua elimu ya dunia hii au hekima ya dunia hii ikamuongoza na akaiona ndo msingi wa maisha yake, mwanadamu huyo ameshapotea. Yesu Kristo kwa sauti yake alisema kwamba elimu ya dunia hii ni upumbavu, hekima ya mwanadamu ni ubatili na kujilisha upepo, lakini hekima ya Mungu hata kama inaweza kuonekana ni ya kipumbavu, lakini ndo hekima itakayoweza kumsaidia mwanadamu. Ukiwa unasoma Biblia, ukiwa unapata story juu ya Mwokozi Yesu Kristo na jinsi alivyodhalilika, na jinsi alivyodharaulika, na jinsi alivyoonewa na kuumizwa, unaweza useme huyu ni Mungu gani, anawezaje kunitetea? Na wenda utadharau, wenda utahisi kama ni uongo na ni vitu visivyofaa. Lakini ukiona umefika hiyo level ya kudharau kazi ya Mungu na kusudi la Mungu, umefika sehemu mbaya, sehemu ya uharibifu. Leo nakuasa rafiki yangu naye nisikiliza popote pale ulipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, Tumwamini Mungu. Hata kama umeenda kwa waganga sana, umeishi maisha ya chuki, lawama, umeishi maisha ya kutoamini kama Mungu yupo, anza kuamini Mungu yupo. Kama Mungu asingekuwepo, basi shetani ametoka wapi? Mbona anatesa maisha yako? Mbona unapitia vifungo? Mbona kile unachokifanya kinaharibika? Mbona vita ni kubwa? Mbona unakataliwa? Mbona shetani anayechinja, kuiba na kuharibu anazidi kuharibu maisha yako? Kwa hiyo tusipomwamini Mungu, tukakubali kuziamini njia zake, tukakubali kujaribiwa naye, tukakubali kusimama na kushinda kila jaribu linalokuja kwenye maisha yetu, hatuwezi tukaokoka. Soma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, atakuelekeza Mungu wazi wazi kwamba tunapojaribiwa kwa imani tunapata saburi au tunapata thawabu. Thawabu ni zawadi inayotokana na mtu anayeshinda. Bila majaribu hakuna mapambano, bila majaribu hakuna mashindano. Ni kama upo kwenye unataka kucheza mpira lakini umekataa kucheza. Ina maana wale ambao wameingia uwanjani, kama wewe umekataa kucheza, ndo watahesabiwa ushindi kwa sababu wewe hujataka kushiriki. Sasa ushindi haupatikani bila kupambana. Vita inapotokea kwenye maisha yako ya wokovu, jua Mungu ameandaa meza ya ushindi na medali ya ushindi. Wengi tunahitaji tuwe walokole ambao tunapita bila majaribu, bila kupambana. Sasa tutashindaje? Kumbuka hapa duniani ipo vita ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Sasa vita yetu si juu ya ulimwengu wa nyama na damu, bali ulimwengu wa roho, ambapo kuna ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru. Na ili tuweze kushinda sisi wa ulimwengu wa nuru, lazima wawepo watu wa giza wanaopambana na sisi ili kutuangamiza, na hapo ndipo Mungu atajitwalia utukufu. Wana wa Israeli wasingeweza kutoa utukufu kama Farao asingekuwepo aliyewatesa, aliyekuwa anawazuia, ili Mungu ajitwalie utukufu kwa kuonyesha ishara zake zote. Ndio maana Mungu ilifikia hatua akaufanya moyo wa Farao mgumu. Kuna maadui leo, kuna wachawi leo wanatesa maisha yako. Si kusema Mungu anaweza kushindwa kuwaondoa ndani ya siku moja au ndani ya muda mmoja tu, lakini anawaacha ili wajifanye kama wanashinda, kama wanakuta, kama bado wana nafasi ya kukudhuru, ili Mungu azidi kujitwalia utukufu kwa mwisho wa mwisho aje waadhibu na washangae. Usikate tamaa rafiki yangu, usichoke rafiki yangu, usijione haufai rafiki yangu. Hata kama leo unapitia majaribu ya kazi, majaribu ya biashara, majaribu kwenye huduma, majaribu kwenye familia, kwenye ndoa, majaribu kwenye kila unachokifanya, hata kwa bosi wako au kwa mtu yeyote anayekuzunguka. Wote hao maadui wamekuwepo ili uje uandaliwe meza mbele ya hao watesi, upakwe mafuta na kikombe chako kifurike. Soma Zaburi ya 23 utaweza kugundua hichi ninachomaanisha. Lakini pia Mungu anaweza kuwaacha maadui zako ili asije akawaondoa wote kwa mkupuo, ili wanyama wa nchi wasije wakazidi halafu wakakushambulia. Ndio maana maandiko anasema nitawaondoa mmoja mmoja mpaka utakapozidi na kuongezeka. Kumbuka kila mwanadamu Mungu anahitaji afikirie toba. Hata yule anayekutesa, hata yule mchawi ambaye unaona ni mchawi anaendesha maisha yako, Mungu anawaza mema juu ya yule mtu. Anawaza wenda ipo siku ataokoka, ipo siku ataacha uovu. Lakini mwisho wa mwisho unashangaa yule mtu anakuja kupotea asipoweza kubadilika. Kwa kila mwanadamu Mungu anaangalia jema ndani yake kwamba ni mwanadamu ambaye anaweza kuja kubadilika. Ndio maana unaweza kushangae kwa nini watu wema wanakufa mapema lakini watu wabaya wanachelewa kufa. Kwa sababu watu wema Mungu anakuwa anaona wakati wao sasa umefika mwisho, na kama wanaenda kwenye wema basi waende wakapumzike ili wakale furaha na amani kule na kupumzika kutokana na majanga ya hapa duniani walioyapata. Lakini wale watu wabaya Mungu anawaacha muda mwingine hata kwa kuendelea kuishi muda mrefu, Ili huenda ipo siku atafikiria toba, wamgeukie Mungu, waokolewe, kwa sababu hakuna mwanadamu Mungu anataka angamie bila kufikiria toba na wokovu, kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake, na anajua kuzimu haitomsifu, bali watakuwa wakimtukana na kupiga kelele na kulaumu siku zao zote za maisha yao. Lakini pia Mungu anakuwa anahitaji shetani apewe utukufu siku ya mwisho kwa kuonesha kwamba ameweza kuwadanganya watu wengi wa Mungu na wengi wamemwasi. Mungu anahitaji kila mwanadamu aokolewe siku ya mwisho na aishi maisha ya furaha na ufalme wa milele. Sasa ndo maana unaweza ushangae watu wabaya wanachelewa kufa duniani kwa sababu Mungu anataka wabadilike, lakini wale watu wema wanatangulia kufa ili Mungu pia asije akawapoteza na wasije wakashawishika hapa duniani. Utaweza kujiuliza kwa nini Enoko Mungu aliamua kumpeleka mapema yeye akiwa na miaka 365, 66, na wakati baba zake na waliomfuata waliweza kuishi miaka 900, 700, 800. Ni kwa nini? Kwa sababu Mungu alipendezwa naye, kwa hiyo akamchukua mapema ili asije akapotea kama watu wengine walivyopotea. Kwa hiyo Mungu anapoona wema kwenye maisha yetu, na Mungu anaweza kutupeleka mapema ili tusije tukaharibika na kumwasi. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Hii elimu ikusaidie kutambua siri nyingi ambazo Mungu anazifanya kwa siri ambazo huenda ulikuwa huzijui, lakini haya yote Mungu ananifunulia kupitia Roho wake Mtakatifu ili niweze kukufundisha siri za mambo ya ufalme. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Roho Mtakatifu anawapenda mno. Bwana wetu Yesu Kristo anawapenda mno, na Baba wa mbinguni anakupenda kupitiliza. Nami nawapenda in Jesus mighty name.